Sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel. What a love, what a love, what a
Let me tell you why I love you this much.
Let me tell you why you are my treasure.
Let me tell you why I love you so much.
Oh. Yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi nimekupatia? Hizi ni pesa ngapi? Eh? Hello wanangu nguvu, wanangu habari, tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu maana bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. Yeah, mkiniangalia hapa by the way, what you're saying hapa kando na mimi it's an Audi. Audi. Yeah, so I decided to buy an Audi sababu najua pia it's good to surprise yourself. It's not good to surprise other people na wewe unajiacha tu hivyo, unajiacha kama yule ambaye ajipendi. So I decided to do what you call self love. Yes, nikanunua Audi hapa na mnyama mwingine hapa. Audi is for my G. You know who is my G? Levin. Levin pia, yeah, just for the efforts and everything na pia kunifariji. Yeah, Levin I decided pia kununua Audi kwa ile hali moja kunifariji, akanunua pia Audi because unajua pia it's good to show love. Kana kushow love, it's good pia kuonyesha kwa ule upendo ambao vile mtu anapambana. So I'm here for with an Audi. I love it so much by the way. This is my baby now. I don't have any darling. This is my baby. Now I'm very happy because nimeweza kupiga hii hatua kubwa sana kwenye maisha. Kando na hivyo, by the way, kwanza kabisa nawashukuru sana. Niwashukuru sana kwa upendo ambao mmenionyesha, upendo ambao ni wa kweli kabisa. Singesema kama ningeweza mimi peke yangu, hapana. You've been motivating me, you've been showing me love, you've been supporting me. Yeah, sometimes maybe naweza wa disappoint kwa njia moja ama nyingine, kwa labda kufanya vitu ambavyo labda pia nyinyi hamngetegemea ningefanya. Yes, I decided to surprise a lady just because I loved her, not because I was desperate, no. I did it out of love. Nikasema wacha nimnunulie gari pia angalau aone kabisa nampenda kiukweli. Na I never did so kumu entice. You get my point? No. Nilifanya tu from the bottom of my heart nikihakikisha kuwa naye pia ataonyesha ule upendo wa kweli, but it never happened. Ye mwenyewe akanidisappoint, but it's part of life. Yo, this is my car here now. Na hii ni kama mpenzi wangu sasa. Na ile gari ambayo nilimnunulia, niliamua kumnunulia vizuri zaidi na yeye aweze kukaa nayo. Cameraman ukimulika hapo kabisa, it's an Audi machine, German machine kabisa. Yeah. Kuna wale maybe watasema, oh, Lamonike una kiburi, that's why maybe you have shown us your car. The funny thing is I have a this is not my first car by the way. I'm sorry to say this, na sisemi hivyo just maybe kuongea kwa ubaya, hapana. It's only because it's one way of appreciating God's work na pia kuhakikisha kuwa ukijituma bado Mwenyezi Mungu ata bless. So pia this is my baby. As I decided this is my baby na nampenda sana kwa kweli. Sina mpenzi mwingine zaidi ya huyu hapa. So mtu yote akija kusema Lamonike ni mpenzi wake, mwambie ah, mpenzi wake ni Audi. Yeah, mpenzi wake ni Audi. Na I'm really happy for myself. And I'm really happy for you because you've supported me from day one. You've showed me the love which ambao singepata popote pale. That's always say ule upendo umenionyesha na upendo wa kweli ambao umenionyesha kwangu, I don't take it for granted. You've shown me kuwa nyinyi ni familia nzuri na sidhani kama naweza pata familia nzuri kama nyinyi kwa kweli. Zidi kunisupport, zidi kusubscribe kwenye channel, zidi kunituma zaidi. Nionyeshe upendo. Isije kama mwisho wa kunionyesha upendo eti because I'm single. No. Being single is not part of it's not the end of our life. You never know what tomorrow holds for us. Na mimi I had no any bad faith. Kwa wale watu ambao labda nimewakosea kwa njia moja ama nyingine, naomba mnisamehe. Kando na hivyo, I wish Janet all the best. I left the other baby with her because unajua pia singemnunulia gari alafu nimnyang'anye. Singempatia 500,000 alafu nimnyang'anye. No, I'm not such kind of a person. So mtakuwa mnaniona na hii So mkiona nikiposti sana jamani, msione kama na kiburi, hapana. Msione kama na maringo, hapana. It's only because this is the love of my life. So I'll be posting her every now and then just to show love. Just to show love kuwa nampenda sana na Mwenyezi Mungu amlinde. Kando na kumlinda, anipatie service nzuri. Yeah, so kwa kweli I'm really happy. So and I'm planning maybe kufanya what you call kuweka wrap. Suggest for me a good color yenye una feel like it will fit this beautiful car. As you can see, it's a very beautiful car. By the way, it's a very good one. It's a German machine. Yeah, sina mengi ya kusema by the way. Na thank you for Levin because you've supported me, bro. You've been there for me hata kama bado nilienda hospitalini because I was very heartbroken and everything. Yeah. So Levin, I know kabisa you showed your fans your car and they decided to say, oh, ile ni Lamonike ali surprise mpenzi wake na no, this is not this was a German machine na ile ilikuwa Mazda. So get the difference. It was a Mazda 63. That's what I surprised my ex girlfriend with. Levin, unaweza simama huko kwa gari bado nikuchukue ndio kwa kweli wajue una machine, the baddest machine in town. So waseme kuwa, oh, this is a very new machine by the way. Na bado number plate ndio inatoka because it's a very new machine.
Yeah. Yeah.
Yeah. Let me show them the car.
Hey guys, hopes mko fresh here, hopes mko fiti. So, by the way, the time nilileta hii gari nikaonyesha, kuna watu walikuja akasema, "Hey, kwani Levin umechukua gari ya Lamo? Sijui pressure ya social media." Kama uko na pressure, endelea kaa na pressure. Si wengine hatuna that time ya kupeana pressure. The thing is ni kama umewin, you've already won. So, tuko hapa hivi kumotivate each other. Maybe kama pia wewe unaweza taka gari, tufanye nini? Pia utachukua siku moja. So tuko hapa kumotivate each other. Kama na post maybe usikie wivu, wewe pasuka tu. We're not here for the negativities, no. This is an Audi. Ile ingine ilikuwa kwa Lamo surprise nayo girlfriend wake mwenye alimcheat. Ilikuwa Mazda CX-3, and this is Audi. So spot the difference. So kama uko hapo hivi kuumwa, umwa kabisa, pasuka. Sawa? Na kama hapo maybe kufuatilia maisha ya mtu kwa ubaya, fuatilia basi. So what I can say ni kwamba Lamonike, congratulations. God yuko na wewe hata kama what happened to you will happen. Don't worry, sometimes things happen for a reason and kitu ikifanyika kuna sababu ya kufanyika. So what we pray ni kwamba God azidi kubariki and I know someday utapata mtu ambaye anakufaa. Utapata mtu anayekufaa yule maybe hakuwa type yako ama hakuwa wako. Kama kitu si chako, si chako. So what I can say guys, thank you so much for the support ambayo mmekuwa mkipeana from day one. Mmetupush, mmetusaidia. Leo tumemiss Masai Lokoboko. Masai Lokoboko leo alisema leo lazima ataenda huko Kajiado, aende kuangalia ng'ombe zake, aone kama zimelishwa vizuri ama ziko katika hali ipi. So akasema kwamba hatakuwa na yeye. So the time Lamo ako hapo hivi, ako hapo hivi kujisurprise. Masai ako hapo kujisurprise. So na pia nyinyi wa surprise with a new car, machine, mnyama. Ha? Ukiona mtu amechukua Audi, Audi hii ni chuma. Hii ni chuma. So what I can say, Lamo, congratulations. Mungu azidi kuwa huko, Mungu azidi kutukuzwa na azidi kuleta baraka tele tele. So guys, thank you so much na nazidi kuwashukuru. Thank you.
Wow, so by the way, we are here to motivate each other. We are not doing this for boasting ama kule majigambo, hapana. We are doing this for the love of our fans. Now by the way, as we progress, we have to show you. Sisi tunaonyesha ndio muone kabisa tumefika level fulani, hapana. We are doing this just because to motivate each other in one way or the other. So here is Levin's car. It's a Mazda, is a Audi car. So ile ambayo ni surprise. Now by the way, tulikuja nao just because ile kuclarify kuwa this is not a ni gari ambayo nilikuwa nimesurprise nayo my ex girlfriend. You get my point? So it is an Audi, na ile ambayo ni surprise nayo my ex ilikuwa ni Mazda 63. So get the difference. Na tafadhali, Levin is my brother and I know very very well you love him so much. Na pia you are my family, so please fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time.